Na Yesu alikuwa akizunguka zunguka akihubiri na kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Na wale mitume 12 waliambatana naye pamoja na baadhi ya wanawake aliowaponya na magonjwa mabaya na pepo. Mariamu aitwaye Magdalene, Yohana mke wa Kuza wakili wa Herode, na Suzana. Lakini Herode mtawala wa Galilaya aliyewekwa na Warumi alimfunga Yohana Mbatizaji gerezani kwa kuwa alimshutumu kwa kumchukua mke wa nduguye.
Amesemaje?
Tulipofika kwenye lango la Naini, tulikutana na msafara wa msiba. Huyu marehemu alikuwa ni mtoto wa pekee wa mwanamke mjane. Yesu alipomwona alijaa huruma, akagusa jeneza na kusema, "Kijana, nakuamuru inuka." Kisha ile maiti ikainuka na Yesu akamkabidhi kwa mamaye.
Muulizeni, semeni, wewe ndiye yule ajaye kama alivyosema Yohana, au tumtarajie mwingine?
Bwana, Bwana,
Yohana Mbatizaji ametutuma tukuulize ikiwa wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine.
Nendeni mkamweleze Yohana mliyoyaona na kuyasikia. Vipofu wanaona, viwete wanatembea. Heri mtu yule asiyekuwa na shaka nami.